Ina maana wewe una mahusiano na mamangu mdogo eh? Ina maana hata huyo mtoto tunayemtafuta ni wa kwako eh? Kwa hiyo wewe hujui kama mimi mamangu yule ni mamangu mimi, hujui?
Lakini kuwa makini sana.
Umeona ujinga wako? Umeona mjomba? Mimi sihusiki na chochote. Anayehusika na kila kitu ni huyu. Lakini cha ajabu nasingiziwa mimi. Mimi nina makosa gani? Huyu bwana ndo kasema mimi nataka nikamuue.
We, Chagama, rudi mchezoni.
Kwa hiyo mnataka kuniambia kile alichozungumza mjomba Chumvinyingi ni cha ukweli? Kina ukweli ndani yake?
Sio mimi huyu.
Hakina ukweli.
Siku hiyo amenikuta nimekaa pale. Nimekwambia kabisa mimi ni mtoto wa kungwi. Alafu leo unakuja kunichanganya mimi na mamangu.
Na ngoja nikwambie kitu kimoja. Unajua baba yako mzee Msati na mimi ni mtu na mshikaji wake. Tena ni bosi wangu mkubwa. Na isitoshe mama yako mwenyewe. Mimi sikuwa na muda naye. Unafahamu kabisa mimi kimbaumbau, mwili mdogo, sauti ya bufa. Yeye tu mwenyewe alikuja na panyesti zake. Mimi nitafanya nini?
MC, mimi naomba unielewe tu. Kwa sababu mpaka nimekuja kwako mimi na akili zangu timamu. Na usichokijua yule mume wangu ni tayari ni mtu mzima. Nimedumu naye kwenye ndoa ndani ya miaka 7. Hakuna matokeo yoyote yaliyoleta future katika maisha yetu. Sasa nimekuja kwako kwa lengo tu kunitoa ugumba nilionao. Na naomba likubali hili, usihofie chochote, nitakulinda.
Unajua nimekupa thamani kubwa sana ya kukuheshimu. Na unafahamu kabisa kwamba Msati mimi ni bosi wangu. Na siwezi kuvunja heshima kwa bosi wangu kwa sababu nitakuwa nimepoteza ugali. Unadhani itakuwaje nikiwa naishi sasa bila kazi? Chezea kazi, usichezee mshahara. Kazi kutafuta kazi, lakini kuacha kazi ni rahisi tu. Unadhani mimi nitaishi vipi?
MC, unajua nini? Haya mafumbo mtu achane nayo. Mimi unajua niko serious na hili jambo. Kiukweli nahitaji penzi lako. Hakuna kingine ninachokitaka. Wewe jiulize nimepita sehemu ngapi mpaka sasa hizi nimekuja kwako. Na kuhusu mzee Msati bosi wako, wewe niachie mimi. Kwani unafikiri atajua? Yeye hawezi kujua. Kuna usemi wa watu wa zamani wanasema walikuwa wakiishi kwa upendo na amani. Mtu na rafiki yake walikuwa wanashare mume mmoja. Itakuwa wewe mfanyakazi wake?
Hapo kidogo kama umeongea kwa ukubwa hapo. Nafikiri hiyo imekaa sawa. Pita magetoni. Mbuzi kafia kwa muuza supu. Kwa hiyo sikuwa na budi kufanya hivyo. Naelewa. Ile mimi ni damu yangu. Na alipo huyo damu yangu mimi nafahamu wapi alipo. Mimi nishawahi kwenda kwa mganga na akanihasi kwa lengo la kupata utajiri. Lakini mpaka sasa hizi bado naona mbombo ngafu mbengele mbengele mbangala mbangala. Hakuna utajiri, hakuna pesa ambayo nimeipata. Sasa siwezi kukubali nikose vyote na mtoto wangu pia nikose. Na isitoshe pia mama yako, haya ninayokuambia mimi sasa hizi mama yako hayajui. Afahamu kabisa kwamba mtoto ninaye mimi. Basi naomba iwe siri yako. Na wewe pia nitunzie siri yangu kama ulivyonipiga kibao. Meshikabisha. Yaani mwanangu anaumwa. Anaumwa nini mama? Sheberishenko. Imeisha hiyo mguu mmoja hapo.
Kisofa, Kisofa, Kisofa naenda kusemea polisi.
Unaona chono unachokifanya kizuri pale. Unajua wewe kamanda wangu nakutegemea. Wewe ndio unaongoza majeshi. Ah, dokta, hivi Chagama, wewe ulisema unatokea wapi vile?
Kigoma.
Okay. Na ndio maana una akili, una formula. Yaani kichwa chako kina sense, kinatoa matokeo. Sasa unajua umekosea wapi? Mpaka nimekupa adhabu hii. Wewe Baada unyamaze kimya, unalopoka, unajifanya wewe una kaba, sio mtoto wa kiume. Ndo nimekupa adhabu hii. Je, yule akienda kusema, ameenda kutangaza, ameenda kupiga PA kwa wananchi, ame unaneka wapi?
Kama nimetoa boko kweli hapo eh?
Ni kweli kijana umetoa boko.
Poa. Mnajua ule utajiri wa chumvi nyingi unamshangaza kila mtu hapa mtaani. Inawezekana vipi mtu analala maskini anaamka tajiri? Na yule mtoto alipotea hapa mtaani inasemekana kuwa kapotea katika mikono yake. Isije kawa ile kamtoa kafara upate utajiri ule.
Ndugu yangu, unajua kuishi kwenye madhanio ni kitu kibaya sana, na kumdhania binadamu wenzio mambo kama hayo unakosea. Mimi ninavyosikia utajiri wa chumvi nyingi umetokana na jini. Chumvi nyingi kakubali kumuoa rafiki yake na jini, jini akaamua kumtunuku utajiri. Hili unalolisema kwamba yeye atakuwa amemtoa mtoto kafara, utakuwa umeliongeza wewe. Sisi tunatakiwa kuishi kwa amani na sio kumdhania mtu vibaya hivyo.
Sikilizeni niwaambie, unajua sisi tuliosoma tunaamini ya kwamba uchawi upo. Kwa wewe ulivyosema inawezekana uko sawa, na kwa huyu alivyosema inawezekana yuko sawa, ila kwa wewe ulivyosema inaonekana uko sawa zaidi.
Ndio.
Kwa sababu gani? Jini hawezi akampa tu utajiri kiasala asala hivi.
Nisikilizeni hapa, yenyewe maneno tunayatupa, tutaulizwa baadaye. Si unajua zile pale. Hapa yenyewe macho ya watu kibao anatusikiliza tu. Hatujui nani aliyekuwa pembeni yetu. Haya mambo sio ya kuongelea hapa. Tujikatae wanangu.
Tena boko huyu ni mkubwa ambaye anaweza kumdhuru mwanadamu ama kumuua. Unajua mimi sio wale wanazuoni ambao wanahifadhi Qur'ani kwa kwenda kuitumia vibaya na kutengeneza misemo yao kwenye mihadhara. Utakuta mwanazuoni mzuri tu lakini anaibadilisha badilisha Qur'ani ili ailete kwenye maana anaijua yeye. Utakuta mtu anasimama kwenye mwadhara, aruzul maandazi faswaba alayhi mchuzi fajitama wazazi wakaana mbavuazi, kwa ajili ya njaa zake tu. Sasa mimi siko hivyo, nimeshiba dini, nitasema ukweli na wanakijiji wote watajua juu ya hili, siwezi kulificha. Alafu wewe Chagama, wewe ni mwanafunzi wangu mzuri sana na ulikuwa ni mtiifu sana madrasa, na katika wanafunzi wangu nilikuwa nikijivunia sana wewe, lakini nashangaa sasa hivi ushetani ndio umekukaa mbele. Sasa niseme tu kitu kimoja, nitaweza kukufunza kwa vitendo ili silinyamazii, nitaliongea ukweli.
Chagama, huyu bwana kanuia huyu. Yaani huyu bwana yupo kisharishari. Watu kama hawa tunawafanyaga fya.
Unajua unampa wakati mgumu sana shoga yangu. Hivi unajua kama Fadhila yupo nyumbani kwangu tangu juzi, analala nyumbani kwetu, anavaa nguo zangu. Alafu wewe upo upo tu, unashindwa kumtafuta huyo mtoto ili akapatikane Fadhila apate amani.
Yaani Shirei rafiki yake Fadhila. Yaani wewe sijaelewa. Hapo unanisema sema, unanipa lawama, yaani sijakuelewa. Kwa sababu gani? Mimi changamoto anazopitia Fadhila na mimi mwenyewe napitia hizo hizo. Mimi nimekung'utwa. Nakwambia hata nyumbani sitamani kurudi. Yaani nikirudi tu pale nabadilisha tu nguo mara moja tu. Naondoka. Kulala pale silali. Sasa unavyonipa lawama hivi kiasi kwamba kama mimi nimependa, mimi sijapenda. Wewe mwambie tu Fadhila kwamba bwana yule mtu mimi nimekutana naye, nimuelekeza, ameelewa, amesema tafanya chap chapu mtoto apatikane. We uishi kwa uhuru kama unavyosema.
Hivi unajua Nyau, Fadhila anakupenda sana. Na hivi unavyofanya wewe Nyau, unamfanya Fadhila aendelee kujuta kwa ajili gani amekutana na wewe.
Ah, sawa. Mimi nikuelewa.
Sasa labda mimi nimuulize jambo moja.
Naam.
Qur'ani na vitu ambavyo sisi tunavifanya hapa vinaingiliana vipi?
Tofauti.
Huyu bwana kwanza ni mchawi mkubwa. Wewe usijifanye mtu wa dini, taarifa zako tunazo, zinatufikia. Wewe ni mchawi tena una mtoto wa watu unaye umemtoa msukule. Qur'ani ndio imesema ufiche watoto wa watu watoe misukule. Nenda kamrudishe mtoto wa watu, wanakijiji wewe watakuua.
Unajua siwezi kushangaa kuona hicho unachokiongea kwa sababu unaongea kwa uchungu, lakini bado nitakwambia tu kulil haki wa inkan mura, nitasema ukweli japokuwa inauma.
Nenda she.
Salama. Huyu anaomba lifti katika meli ya Giriki, tena anaipungia. Kuna kitu anakitafuta huyu. Niambie
su huyu
Chagama, Muogope Allah.
twende huko.
Wewe mbona umeshindwa kutuogopa sisi? Tunamteka.
Lakini pia nataka mwambie Fadhila kwamba mimi nampenda vile vile nampenda, Lakini pia nenda kamshawishi rafiki yako asiwe na mawazo, mwambie mimi bado naendelea, nipo kwenye process ya kumtafuta huyo mtoto, na nilikuwa na wazo la kutoroka hapa niende zangu Michenga, lakini kwa vile wewe umenifuata umenipa wazo la kuendelea kumtafuta huyo mtoto. Sasa nenda kamteken Fadhila, mwambie kwa mimi nampenda, alafu ndio namtafuta huyo mtoto kwa juhudi. Lakini nikishampata tu mtoto na muahidi Fadhila, lazima tutafunga pingu za maisha, yani mimi na yeye tuoane. Nakwambia kijiji chote kitaelewa.
Unazungumzia ndoa, umekaa hapo. Mtafute mtoto wa watu kwanza, kisha ndo uanze mambo ya ndoa.
Yaani ushile alikuwa hajaolewa huyu. Mtoto anamkia huyu jamani. Kushinda hata Fadhila. Sasa mimi nipo kwenye matatizo lakini bado nawaza upumbavu tu.
Leo nataka niongee na wewe maneno ambayo utaishi nayo katika maisha yako. Nipo hai hata nitakapokuwa nimetangulia mbele za haki. Yazingatia hayo mwanangu. Cha kwanza mwanangu, nidhamu. Nidhamu ni kitu muhimu sana mwanangu. Mheshimu kila mmoja, awe mdogo awe mkubwa, muheshimu mwanangu. Na hata siku imetokea mtu labda anakuomba msaada na wewe hunacho, mwanangu usisite kumsaidia. Ile unajiwekea akiba. Na hata kama ikitokea unatoka nyumbani na kwenda kutafuta, usisahau kama nyumbani umeacha familia mwanangu. Kumbuka familia yako. Na kingine mwanangu, najua umeshakuwa sasa bare, najua siku yoyote unaweza kupata mwenza. Jitahidi mwanangu, usije ukatawaliwa na mapenzi baba. Tunajijua sisi wanawake. Usije ukatawaliwa na mapenzi ukasahau familia yako. Na nakuomba katika machaguzi, kuwa makini mwanangu. Kuwa makini kutafuta mwanamke aliyekuwa sahihi na mwenye maadili mema. Unajua maadili yetu. Wewe Muislamu, umezaliwa katika Uislamu, unajua maadili ya Kiislamu yanatakaje. Pia mwanangu, usimwamini mtu yoyote kwa mke wako, hata awe rafiki yako wa vipi, na hasa kama amekuzidi kipato, usimwamini kabisa. Unajua mwanangu, pesa ni shetani.
Mama, mimi nimekuelewa sana. Pia nashukuru sana kwa nasaha zako mama yangu. Kweli umeongea maneno mazito, maneno ambayo yatanifanya nisimame katika njia iliyonyoka, kwa sababu hata nikijaribu kuteleza tu lazima nitayakumbuka mama yangu. Na hata kama ikitokea labda nikawa na kipato cha kujenga, basi nitajenga, lakini sitokaa huko. Niko radhi mama yangu huko nipangishe, lakini hapa niishi. Baba hatuna mama, mimi ndo baba, mtoto wa kiume wa kwanza ndo baba, mwanao nanitegemea. Sasa kwa nini hapa nisipache pazuri mama yangu, tukae tufurahi mama yangu, mimi moyo wangu unaridhika mama yangu. Na hata kama nikioa mwanamke mfano atakuja kukaa hapa hapa mama yangu. Jambo jingine mama ambalo labda nilijaribu kukuficha, lakini nadhani haina haja ya kificho. Huu ndo muda sahihi wa kuweka kila kitu bayana. Mama, mimi nimepata mwenza wangu. Kuna binti ambaye nampenda sana, na mpaka sasa hatua ambayo nimefikia natazamia kwenda ukweni kwa ajili ya kujitambulisha. Nijitambulishe, nimchumbie, ikibidi nimuoe.
Sawa mwanangu, ni jambo la heri, lakini ni vyema ungemleta kwanza nimuone kabla hujaenda huko ukweni kujitambulisha na kufunga naye ndoa. Maana utakapokwenda kuoa alafu ndio uje uniletee, utakuwa umenikosea mwanangu.
Nitamleta kama ulivyosema mama yangu, sitokupinga katika hilo. Ukiridhia mama yangu, utie baraka zako, nimuoe. Mama, nimetii sheria bila shuruti. Nimefanya kama vile ambavyo wewe umeniagiza mzazi wangu. Wewe mashariki, mimi wa magharibi. Haya mama, nimekuletea mkweo huyu hapa, anaitwa Shlei. Shlei, huyu ndio mama yangu, Mama Shunda. Mnasemaga mzaa chema ndo huyo.
Nafurahi kukuona mama.
Mashaallah, mashaallah mwanangu. Swadakta. Kwa kumwangalia anaonekana ni sahihi. Ile stara yake tu imenivutia mwanangu.
Kwa sababu sasa hivi wasichana wachache sana wanapenda kujistiri kama hivi. Stara aliyokuwa nayo imebeba uhalisia wa tabia yake. Binti, nimekupokea mwanangu. Kuanzia sasa wewe mwanangu na Shunda ni mtoto huko kwenu.
Asante mama. Nimeshakaribia.
Narudi tena kwenu wanangu. Kama mjaingia kwenye tendo la zinaa, naomba wanangu msikurubie wala msije mkafanya. Na endapo mlishapita huko, basi wanangu tubieni kwa Mola wenu ili muingie katika ndoa. Mtubie.
Mama, nadhani tumekuelewa eh? Yaani sio kukuelewa, tumekuelewa mama. Halina shida mama, ondoa shaka juu ya hilo.
Shunda mpenzi wangu, umesikia maneno ya mama yale kwamba tunatakiwa tusizini, tuanze kutubu, tuianze toba ili tuingie kwenye ndoa tukiwa wasafi.
Shule mpenzi wangu, yale ni maneno tu ya mama. Wale ni wazazi, kwa kuongea ni vitu vya kawaida. Sisi tuendeleze jambo letu kama kawaida, ili tukiwa tunasogeza sogeza hizo siku za ndoa zitimie.
Kwa hiyo unataka kukiuka maneno ya mama?
La hasha, sina maana hiyo. Kukiuka mimi sijakiuka. Mama tabaki kuwa mama na nitaendelea kumsikiliza.
Basi ndo tuanze toba.
Ngoja tuone bwana.
Haya, niwaishe nyumbani.
Sasa imemtoweka amani, hajui atakuwa mgeni wa nani, kila kitu kipo tafarani. Yani haoni mwanga, yupo gizani, kayabananga kama utani, maisha yake mashakani. Yani imevunjika nguzo aloegemea, sasa haoni nani wa kumtetea.
Mishi, mwanangu yuko wapi? Na kama kazidiwa, twende hospitali basi. Sasa mbona uongei? Unamwaga machozi bendi mpaka muda gani?
Kaka, ndio nakupigia simu. Mtoto alikuwa na homa kali sana. Na hivi ninavyokuambia, hatupo naye tena duniani.
Unasema
mtoto amefariki.
Alidhani mbivu kumbe mbichi, majuto ni mjukuu ndo hivi, moyoni ana maumivu hayamwishi, amepoteza dira.
Sasa imemtoweka amani, hajui atakuwa mgeni wa nani. Kila kitu kipo tafarani.